Enoki jaza ndani kule, inagonga kichwa kile. Mapema mapema tu mabingwa watetezi Azam FC, mabingwa watetezi Azam FC wanatangulia kabla ya dakika 10 za mwanzo, wanapata goli na inakuwa ni mwendelezo mzuri kwao kwamba dhahiri wanataka kuingia fainali. Nduda Junior elewi, anauliza mabeki wake vipi, na hata wenyewe pia hawaelewi nini kimetokea, maana mpira umepigwa umeingia kwenye nyavu moja kwa moja. Agrey Morris Ambrose
Dakika ya 9 Azam wanapata goli la kuongoza, goli linafungwa na Agrey Morris aliovaa jezi nambari 6.
anaandikia Azam goli la kuongoza, anawaadhibu watu hapa, ambia bana Azam hatupitishi magendo, kwa hiyo chukueni mnachokistahiki, kodi halali. Pigwa kichwa kile kikaenda kwenye nyavu, na limeshakuwa sasa kama aina yake ya magoli hivi, kwa sababu si la kwanza anafanya hivi. Kaja Chirwa, haya Wadada kapita, Nicholas Wadada ataweka ndani, Wadada bado weka ndani huku, Sure Boy Salum Abubakar Salum Sure Boy, bila shaka na kila hamu na shauku kubwa ya kwenda kucheza Pemba Gombani pale. Salum Abubakar Salum Sure Boy, Nicholas Wadada alipanda ile hapa kakunguta majala moja nzuri. Sure Boy kama anakunywa maji tu hivi akaweka kwenye nyavu, onyesha ukomavu wake. Amecheza sana michuano hii. Salum Abubakar, pasi moja murua tu ile kwa Obrey Chirwa, anaingia nao ndani. Obrey Chirwa, Obrey Chora Chirwa hakuwa na la kufanya zaidi ya kukwamisha mpira ule kimiani na kuiandikia timu yake Azam FC goli la tatu. Sasa kama wanakwenda Pemba, bila shaka wako Nungwi.
Dakika ya 81 Obrey Chirwa Malindi.
Ni dhahiri sasa fainali ya tatu mfululizo inanukia kwa Azam FC. Aliingia nao ndani ule akajisogezea mara mbili tu, ya tatu akakunjuka shuti likaenda moja kwa moja. Pasi murua kweli kweli kutoka kwa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Obrey Chirwa pale akikosa tungezungumza mengine tena, lakini hivyo ndivyo magoli matatu